بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين ذاكرين طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا. يقول الله تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Katika majlisi yetu ya jana tulihusisha majlisi ile katika kutolea ufafanuzi madai yaliyoletwa na Bwana Islam, lakini kupitia majibu yetu yalikuwa ni kupitia swali la tatu aliloulizwa katika muhadhara wake, ili kumzindusha kwamba yale tuliyozungumza dhidi yako hakukuwa na kuzuliwa uongo kama ulivyolalamika katika makala yako, na kwamba maneno yako yamekatwa, hatukuchukua tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa maneno yako wewe yalihusiana na suala la vizuizi vya kuikubali haki. Kwa hiyo wewe ulikuwa wazungumzia jambo la kuikubali haki, ndio maudhui yako, na halikuzungumza suala la kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa mtu fulani au fulani anayefaa au asiyefaa. Sisi tukaeleza kwamba mazungumzo yetu sisi yalijikita katika swali lililoulizwa na muulizaji wa tatu, ambalo swali lake lilikuwa limebeba vipengele vikuu viwili, akiwazungumzia watu aliowaita kwamba wanajinasibisha na salaf, kwamba watu hawa wanawaambia watu wasiende kuwasikiliza mashekhe fulani na mashekhe fulani, wasiwasikilize mashekhe fulani na mashekhe fulani, na wala wasichukue kutoka kwao kitu chochote.
Tukatoa ufafanuzi juu ya jambo hili na kupitia hata maneno yako mwenyewe kwamba ulilifahamu hili katika mazungumzo ya mzungumzaji aliyeuliza, lakini majibu yalikuja kwa ujumla kana kwamba mambo hayo mawili ni moja, na ukatoa hukumu moja, jambo ambalo si sawa, ni jambo la kimakosa. Unatakiwa utofautishe baina ya vitu visivyofanana au vilivyo tofauti, na hiyo ndiyo njia ya sawa sawa. Usichanganye hiki na hiki ukakifanya ni kitu kimoja. Ukifanya hivyo utakosea, hasa katika vitu ambavyo vina hukumu tofauti. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil, wala msifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Tukatoa ahadi kwamba leo katika majlisi yetu ya pili, na bila shaka huu ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446 Hijiria, Lailatu al-Arbi'a, ambao ni sawa na usiku wa tarehe 4 mwezi wa 9 wa 2024. Tutakuwa na majlisi ya pili, na majlisi hii ya pili itajikita zaidi katika suali la pili aliloulizwa Dr. Islam katika muhadhara wake. Suala hili lina mafungamano na lile la tatu. Tumelitanguliza la tatu kwa sababu ndilo lililotajwa katika ile makala na sisi ndilo tulilozungumzia hapo awali. Kwa hiyo tukaona tulitangulize lile, alafu tulifuatia na hili, alafu tutachanganya yote kwa pamoja insha Allah. Tutatoka na natija moja iliyo wazi yenye kufahamika. Kwanza, kabla ya kuingia katika kulisoma na kulifafanua swali lililoulizwa na namna lilivyojibiwa, nitapenda kuzungumza vitu vichache vinavyohusiana na suala la watu kuificha haki au kuichanganya haki na batil. Katika misingi ya Uislamu, misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, misingi ya ad-da'wa as-salafiyya, ni kwamba haifai, haijuzu kwa mlinganizi yoyote, wala haijuzu wala haifai kwa mwanawachuoni kuwatatiza watu katika maneno yake na vitendo vyake, akawachanganyia kati ya haki na batil. Huu si katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, haitakiwi, ni jambo lililokatazwa. Kwa lugha fupi, ni jambo la haramu, halitakiwi. Kama jambo mathalan umeulizwa, wajua hukumu yake ni hii, ni halali, nenda moja kwa moja kwamba jambo hili la halali, qala Allah ta'ala au qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Au kama ni mtu wa kawaida tu ataka kujua hukumu, mpe hukumu yake kwa uwazi kabisa kwamba jambo hili ni kadha, ni mmoja umempa dalili au hukumpa. Na ukizungumza hivyo wazungumza kwa ilmu, hili jambo ni halali. Kama ni haramu utamwambia jambo hili la haramu, halifai kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, qala Allah wa qala ar-rasul, na mfano wa hayo. Na kama jambo lina khilafu ndani yake na wewe imekudhihirikia kauli iliyo na nguvu, mpe ile kauli iliyo na nguvu kwamba hii ndio kauli ya sawa katika masala haya. Achana na kauli iliyo marjuh na tatabu'i rukhas na kutafuta tafuta upenyo na ruhusa Achana na hilo, mpe ile ambalo liko rajih na ambalo alayhi jamahir ahli ilmi bil adilla. Na jambo kama hulijui, sema silijui, la adri, la a'lam. Using'ang'anie kutoa fatwa katika jambo usilolijua. Na kama jambo lina upambanuzi, kwa kuwa suali labda limejengeka juu ya vipengele tofauti tofauti, ima itakuwa vyote hukumu yake ni moja au hukumu zake ni tofauti, vipambanue. Kama hukumu yake ni moja, toa hukumu moja kwamba masala haya na masala haya na masala haya hukumu yake ni kadhaa, lakini haya kama mathalan hukumu iko nyingine tofauti katika kitu kingine, lakini haya hukumu yake ni hii, hili lafaa, lakini haya hayafai. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Wa hadha aslun asilun fi da'wati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa atba'ihi min as-salaf wal khalaf. Ni msingi imara, msingi madhubuti katika da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake na waliokuja baada yao, wafuasi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salaf na katika waliokuja baada yake. Miongoni mwa vitendo vinavyohesabika kuwa ni katika kutatiza watu, yani min at-talbisat, vinaingia hapo, ni dai kuwatetea watu ambao hawako katika njia sawa sawa, kuonyesha utetezi kwao na kuwapa udhuru. Yani anajua kwamba mlinganizi huyu au walinganizi hawa au hawa watu wa mrengo huu katika haya wanaoyafanya hawako sawa. Akaulizwa shekhe, vipi hawa? Akajaribu kuchenga na kuwapa udhuru. Huku ni katika kutatiza watu na kuchanganya kati ya haki na batil, jambo ambalo limekatazwa. Usichanganye baina ya haki na batil, zungumza kile cha haki unachokijua kwa watu hao, na hiyo itakuwa ni katika an-nasiha fi din, ni katika kunasihi, bali ni katika mlango wal amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar. Zungumza kwa ilmu na uadilifu kama tulivyozungumza jana. Zungumza unachokijua kwa elimu ulionayo, tena na uadilifu. Usiwapunje watu haki zao. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bughdha na chuki zisiwapelekeeni nyinyi kutowafanyia watu uadilifu, kwa sababu wamchukie mtu fulani ukamzungumza tofauti na alivyo na ile mikdari alionayo, haitafaa. Lakini mpe kile mwenye haki haki yake. Kama huyo fulani wewe humjui kweli, sema simjui hali yake. Wamjua na wajua maslaki yake, ibainishe. Na miongoni mwa mambo yenye kuhesabika kuwa ni katika at-talbis ni mukhalatatu li ahli al-ahwa wa mujalasatuhum, ni kuchanganyikana na watu wa ahwa na kukaa nao. Hata kama huyu anayefanya hivi atadai kwa maneno yake kuwa yeye yuko katika manhaji ya salaf na njia sahihi, atakuwa pale amefanya talbis. Jambo hilo halitakiwi. Huyu ajua kwamba huyu mwenzangu huyu njia yake anayokwenda nayo ina khalif njia sahihi, kwa maneno aliyoyasema na vitendo alivyovifanya vina khalifu da'wa hii ya haki na njia hii ya haki, lakini wewe ukalimezea jambo lile, ukalikalia kimya, na watu wote wajua.
Kwamba huu ni mukhalafa. Tayib, hapa nataka kusema kitu kimoja. Kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwatokea watu. Katika mambo yanayotokea watu yako katika aina mbalimbali. Kuna mambo yanafungamana na jambo la dini na dawa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, linahusu mujtamaa na umma na masiri ya umma. Mtu anapokuwa amelivuruga jambo hili likaenea, anachotakiwa ni kulisahihisha jambo hili. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Mambo matatu hayo lazima yafanyike. Jambo amelitengeneza, amelizungumza, akalitangaza, likaenea kwenye mitandao, kaenea kwenye masikio ya watu, kazungumza, kaandika, jambo likaenea. Anachotakiwa bwana huyu aliyefanya hivyo, yeye alitengeneza jambo hili yeye mwenyewe, atubu kwa Allah na alitengeneze jambo hili na alibainishe. Kirejea tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika aya hii ya sura Al-Baqara, amefafanua pale vizuri tu. Na hawatalaumiwa watakaosimama kumkosoa, ima kwa ishara au kwa kulitaja jina lake. Sasa amekosea katika jambo la dini na limeenea katika mujtama, basi wasilaumiwe wale watakaomkosoa katika jambo hilo na kulirekebisha jambo hilo kwa ilmu na uadilifu. Ni mamoja wamezungumza kwa ishara au wamemtaja kwa jina lake. Hii ndio katika njia ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na kama ilikiwa ni jambo linalohusiana na mtu baina yake na Mola wake, yunsah, asili ni kunasihiwa kwa siri au kuzungumza jambo kwa ijmali, ila atakapokuwa analitetea jambo lile, pengine amenasihiwa, ameshauriwa, lakini bado amesimama katika msimamo wa kwamba jambo hilo lilifanya ni sawa. Hii ni maslaki nyingine. Sasa watu wataamiliana naye kwa vile alivyozipokea zile nasaha, lakini asli atanasihiwa kwa siri baina yake, hamna taayiri ndani yake, unalifanya si jambo la sawa, ittaqillah, kuna kadha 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 kadha. Atanasihiwa, atarudishwa katika njia sawa. Na huu ni mlango muhimu sana, na ndio maana ya udugu, na ndio maana ya kupendana. Lazima watu wanasihiane katika yale makosa ambayo wanayaingia kila siku. Tuliache hili. Lakini miongoni mwa mambo ya batil yasiyofaa na ni katika talbis ni mtu kuchanganyikana na watu wabaya au watu wa ahwa, watu wenye mikhalafa, watu ambao wamekengeuka njia kwa mambo mengi au kidogo, wakayadhihirisha, wakayatetea. Wewe utakayechanganyikana na wao katika jambo hilo utahesabika ni katika wao. Na ndio maana as-salafu salih ridwanullahi alayhim lam yakunu yufarriqun baina al-mubtadi' wa baina man yujalisu al-mubtadi', lam yakunu yufarriqun ala hadha, hawakuwa wakitofautisha kati ya mtu mzushi yeye mwenyewe kwa asili na yule anayekaa naye. Mimi siko katika hilo, mimi yule kadha. Ikawa ushirika wake wa kusomesha da'wa na mambo mbalimbali iko na watu hao, na hili lina athar katika hali ya ikhtiyar. Tunazungumza haya, tunazungumza katika hali ya ikhtiyar, na sisi tushazungumza hapo nyuma mara nyingi tu. Wakati mwingine Nakumbuka tulipokuwa tukifafanua maelezo ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusu masala ya mtu kusoma kwa mtu mubtadi, na wewe katika hali ya saa na ikhtiyar. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh Bakr Abu Zaid katika Hilyat Talib al-Ilm, yakafafanuliwa na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhima. Katika hali ya khiyari haifai kuchukua ilmu kutoka kwa mubtadi, iwe ni Qur'ani au hadithi au lugha au chochote. Lakini sasa pengine wewe umekwenda kusoma katika chuo cha Kiislamu, ikawa katika mahali pale huna khiari tena, akaletwa mwalimu pale haiko sawa. Haya ni masala mengine, haya ni masala mengine na hukumu yake ni mbali, hayachanganyi ila mulabbis au jahil, mtu mwenye kufanya talbisi au mjinga asiyejua namna za utoaji wa hukumu. Na kwa hili pia tutasema, mfano nyinyi maulama mmechaguliwa katika jopo fulani mshughulikie jambo fulani na mtawala, mkawa mko pamoja, mara akaingizwa mwingine ambaye hayuko sawa, hamko katika hali ya ikhtiyar. Akichanganya mtu, ukimwona achanganya haya, basi ujue ni mulabbis au jahil. Na hii ndio maslaki ya wengi katika mahizbi, talbis. Kazi yao wao ni kuwachanganya watu na kuwatatiza watu. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Kwa hiyo ulama wa salaf tangu enzi hizo hawakuwa wakitofautisha baina ya mubtadi' na yule anayetangamana na mubtadi'a. Na hapa tunapozungumza mubtadi' na mubtadi'a na mwenye kukaa nao, sawa, sisi tunazungumzia wale walio na ujuzi katika wao, mashekhe, maduati, maulama, tunazungumzia hawa. Ama awamu almuslimin ambao wameathirika na bid'a na mambo ya khurafati na kadha, na sisi tunahitaji kuwalingania na watusikiliza. Uweze kusema mbona kaka na fulani na yule naye ni mzushi, ami. Hii pia nayo ni talbisi nyingine wako nayo alhizbiyun. Tunazungumza duat wanaolingania katika jambo la bid'a au mubtadi, hata kama akiwa halinganii, lakini mubtadi na ana ilmu juu ya bid'a yake, na kukaa naye kutaleta ghururi kwa watu, ile jambo halifai. Kwa hiyo as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim wa ridwanullahi alayhim hawakuwa wakitofautisha baina ya al-mubtadi' wa man jalasahum, baina mubtadi'a wa man jalasahum, kati ya mubtadi' na yule ambaye anakaa na wao. Na kuna athari nyingi, nitazitaja chache. Al-Imam Ibn Battah katika kitabu chake Al-Ibana ameitaja athar kwa sanadi yake kutoka kwa Yahya bin Sa'id qal lamma qadima Sufyan ath-Thawri al-Basrata ja'ala yanzuru fi amri ar-Rabi' ibn Subayh wa qadrihi 'inda an-nas. Yahya ibn Sa'id anasema Sufyan ath-Thawri wakati alipofika katika mji wa Al-Basra akawa analitazama na kulitafiti jambo la bwana mmoja akiitwa Ar-Rabi' ibn Subayh, na ile nafasi yake na cheo chake alichokuwa nacho mbele za watu. Alikuwa ni mtu mahib, ana qadr mbele yao, ana manzila, ni mtu wa kuheshimiwa kwa sababu ya elimu yake. Fasala ayu shay'in madhhabu, Sufyanu Thauri akauliza madhehebu yake ni nini? Madhehebu yake ni yapi huyu Rabi' ibn Subayh? Qalu ma madhhabuhu illa as-sunnah, wakasema hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Tumeona ni mtu wa sunna. Rabi' ibn Subayh ni katika watu wa sunna. Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala akauliza man bitanatuhu, marafiki zake ni kina nani? Qalu Ahlul qadar. Wakamwambia ni ahlul qadar, ni watu wa kupinga qadar. Qala huwa qadariyun. Sufyan ath-Thawri akasema yeye ni mtu na yeye ni katika hao, ni qadari. Maadamu hao ndio marafiki zake anaokaa nao, na yeye ni katika wao, ni mwenzao. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala baada ya kunukuu maneno haya akasema, rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri laqad nataqa bilhikmati fasadaq wa qala bi'ilmin fawafaqa alkitaba was-sunnah. Rehma za Allah zimshukie Sufyan ath-Thawri, kwa hakika ametamka kwa hikma na ilmu na akasema kweli, akawa mkweli, na amezungumza kwa ilmu akawa ameafikiana na alkitabu na sunna. Haya maneno ni maneno ya sawa. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, haya makundi hawa wanawazuoni tunawataja, al-Imam al-Thawri na huyo al-Imam al-Auza'i, hawa ni katika marika ya al-Imam Malik, ndio wenzake katika umri, yani wanaolingana katika wakati mmoja. Sufyan al-Thawri, al-Auza'i, Malik ibn Anas, Ibn al-Mubarak, Sufyan ibn Uyayna na mfano wa hao, Malik ibn Anas. Hawa ni maimamu walikuwa katika zama moja, ni katika atba'u tabi'in. Mashekhe zao hawa ni wanafunzi wa maswahaba, mu'dham katika mashekhe wao. Sasa al-Auza'i rahimahullahu ta'ala aliulizwa, qila lil-Auza'i inna rajulan yaqul ana ujalisu ahla sunnati wa ujalisu ahla al-bid'i. Aliambiwa, bwana, kuna mtu anasema mimi nitakaa na ahli sunna, nitakaa na watu wa bid'a, kwani kuna ubaya gani? Wote waislamu bwana, hawa wenzangu, hawa wenzangu. Faqala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Mtu huyu anakusudia kufanya usawa, kutaka kulinganisha sawa kati ya haki na batil. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, tutakumjua Ibn Battah, rudi katika Siyaru A'lam an-Nubala ya al-Imam Adh-Dhahabi kwenye juzu ya 16 ukurasa wa 529, rudi utakwenda kuona tarjama yake namna alivyomueleza. Huwa al-Imam al-Qudwa al-Abid al-Faqih al-Muhaddith Sheikh al-Iraq Abu Abdullah Ubaidullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hamdan Al-Ukbari Al-Hanbali, ambaye amefariki mwaka 387 rahimahullahu ta'ala. Akataja na vitabu alivyoviandika, miongoni mwa hivyo ni Al-Ibanatul Kubra na As-Sughra. Kwa hiyo katika kitabu chake Al-Ibana, Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, baada ya kuyanakili au kuyataja maneno ya Al-Imam Al-Auza'i, haya tulitangulia kuyataja kwamba kuna mtu anasema mimi nakaa na hawa na pia nakaa na hawa, ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla albid'i. Kisha Imamu Al-Auza'i akatoa jawabu akasema, hadha ar-rajulu yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Mtu huyu anataka kulinganisha sawa, kuzifanya ziwe sawa haki na batil. Alipomaliza maneno haya Ibn Battah akasema hivi, kathura hadha ad-darbu min an-nas fi zamanina hadha, aina hii ya watu wamekuwa wengi katika zama zetu hizi, watu wabaya kabisa, watu wa aina hii ni wengi. Hiyo ni karne ya 4, amefariki mwaka 387. Watu wanapenda kujipendekeza pendekeza na watu wa bid'a, mara kuna hawa, mara kuna hawa. Namalizia na maneno ya al-Imam Abdullah ibn Aun, alim al-Basra, Abu Aun Abdullah ibn Aun ibn Urtaban, Al-Muzani anasema man yujalisu ahla al-bid'i ashaddu alaina min ahli al-bid'i, yule anayekaa na watu wa bid'a huyu ni mbaya zaidi kwetu sisi kuliko watu wa bid'a. Utaka kujua kwa nini? Basi wewe angalie yule kafiri wa asli na mnafiki. Mnafiki ni mbaya zaidi kuliko kafiri wa asli. Jiulize kwa nini? Kwa hiyo ukipata jawabu huko ndio jawabu lake hapa. Haya, huu ni utangulizi kwenye swali lililoulizwa katika muhadhara ule wa Masjid al-Ghuraba ambao ilikuwa ni swali la pili. Muulizaji aliuliza kumuuliza Dr. Islam, na alimuainishia hasa akamwambia
Shekhe, swali langu huenda likawa lipo nje kidogo ya mada, lakini likawa lina munasaba sana na hali ziliyopo sasa hivi. Mathalan, inatokea baina ya pande mbili, kuna shekhe fulani au mashekhe fulani ikawa wana mtuhumu shekhe fulani, na kuna baadhi ya mashekhe wengine ikawa zile tuhuma wanazikataa na kuona kwamba mtu huyo yuko sawa.
Swali hilo litaendelea. Muulizaji anataka kujua masala, ukisikiliza tu utajua kwamba muulizaji anataka kujua masala yanayofungamana na aljarhu wat-ta'dil, kujeruhi, kumfanya kwamba huyu ni mtu asiyefaa au huyu ni mtu anayefaa. Sasa muulizaji anataka kujua kutoka kwa daktari huyu kwamba ikiwa kuna watu wa pande mbili juu ya mtu fulani, kundi moja au upande mmoja unasema mtu huyu anafaa taadili hiyo, afaa kuchukua elimu kutoka kwake, afaa kusikilizwa. Kundi jingine linasema hapana, jarhi hiyo, anajeruhiwa huyo, anatuhumiwa huyo. Sisi wanafunzi tufanye nini? Yani kama atakujua hilo. Lakini akapiga mfano pale, huyu bwana ambaye aliuliza akapiga mfano pale.
Mfano, Sheikh Albani rahimahullah aliulizwa kuhusiana na Salman al-Auda kwamba kuna watu wanamtuhumu kwamba yeye ni katika Ikhwanul Muslimun, lakini yeye akajibu kwamba mimi sijui hilo kwamba yeye ni katika hao, lakini akasema natamani lau wangekuwa ni katika hao, basi hao Ikhwanul Muslimun wangekuwa kama yeye, kwa sababu tunajua sisi Ikhwanul Muslimun wao wanapiga vita tauhid na wanasema kwamba dawa ya tauhidi inaofarikanisha umma. Akasema lakini mimi ninavyojua kwamba huyu na wenziwe wao wanaisoma tauhidi, lakini pia wanasomesha. Kwa hivyo kama wangekuwa katika hao, basi bila ya shaka ingekuwa ni watu bora. Na mfano wa hilo pia ni pale,
Fupisha swali, fupisha swali.
Kuna mtu akamsimamisha pale, yule anasimamia na kutangaza pale, fupisha swali, akasema niishie hapa.
basi niishie hapo. Lakini sasa inakuwa vipi yani inapotokea hali kama hii, ikawa hawa wanamsema hivi, lakini kuna baadhi ya wanawachuoni pia wakubwa ambao wanampa tazkia mtu huyu, au ikawa wanaipa tazkia taasisi fulani na hawa wanaikawa wanaisema vibaya.
Hilo ndio lilikuwa swali limeletwa pale mbele ya daktari. Kijana anatafuta haki, anataka kujua ikiwa kuna mashekhe wanawatuhumu wenzao kwa tuhuma fulani, na kuna mashekhe wengine Hawakubaliani na tuhuma hizo, wanawatetea. Sisi wanafunzi tufanye nini? Ataka kujua huyu. Nishamaliza kusoma swali lake na natoa ufafanuzi katika lile swali tulivyolielewa. Au tusitake kujua sisi, nazalisha tena, tuchukue tu elimu kutoka kwa yoyote, hata kwa ibilisi, tusiulize sisi. Suala la kutuhumiana silipo, maana wao wanatutuhumu sisi. Sisi tujinasibu na dawa salafia, sema hii ni hizbu salafi, akiwepo yeye Dr. Islam. Salafia jadida hawa, msemo Barahia na wenzake, hawa madakhila hawa jamia hawa wanatujeruhi, si ndio mambo yalivyo? Watu wajeruhiana, sio? Hapa tufanyeje sasa? Wengine wanasema hapana, sisi bwana hatuko hivyo, mtusingizia. Na sisi tuambie bwana, nyinyi mahizbi, hizbiyun, la barakallahu fikum, la kathara Allahu amthalakum, nyinyi mahizbi, hamko katika njia sawa, njia yenu ni njia potofu, tarika yenu ni ya kisururi, sururia nyinyi, sururiyun. Hapana, sisi sio hivyo. Nini cha kufanya? Mnaelewa ninachosema? Muulizaji ataka kujua jambo hilo, na jambo lipo, hili jambo lipo katika kujeruhi. Wao wanajeruhi, hawataki kujeruhiwa wao tu, lakini katika kujeruhi pia wao wanajeruhi. Kuna watu wanawajeruhi, miongoni mwa hao wanaojeruhi ni sisi, na wakikaa hawaridhiki ila watujeruhi, sio kabla wala baada. Kinachoangaliwa ni kwa haki, hilo ndio linaloangaliwa, kwa hoja, kwa dalili. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linatazama. Sasa huyu muulizaji ameuliza hivi, haya ni masala yanafungamana na mambo ya aljarh wa ta'dil, ndio msingi wake. Natamani ningetaja maelezo kuhusiana na masala ya aljarh wa ta'dil kabla sijasikizisha maelezo aliyoyatoa Dr. Islam. Tabidi nifanye hivyo kidogo, ili yale atakayojibu mtakuwa tayari nyinyi mshaelewa anapoelekea. Ni hivi, katika huu ulimwengu ulivyo wa Kiislamu, katika mambo muhimu sana katika hii dini yetu ni kuwepo mlango huu wa aljarh wa ta'dil. Kinachozungumzwa ni mtu aseme kwa ilmu na uadilifu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Mnapozungumza fanyeni uadilifu, hata kama yule mnayemzungumzia ni ndugu wa karibu kabisa. Usitake kumnyanyua kwa sababu ni ndugu yako ukamtetea. Katika Uislamu la, kama ana makosa taja makosa yake, na usitake kumkandamiza mtu kwa sababu ya bughdha iliyoko kati yako wewe na yeye, ukamzungumza mtu huyu kinyume na usawa, ukamkandamiza. Nini? Kwa sababu ni adui yako, kwa sababu una chuki naye, pengine mlikosana katika mambo ya viwanja, mlikosana katika mambo ya biashara fulani, mlikosana katika kazi fulani, mlikosana, mlipishana kauli katika jambo fulani, mligombania kitu fulani. Haya ni mambo ya kibinadamu yanatokea. Sasa waulizwa, wasemaje kuhusu mtu fulani? Chuki na bughdha na uadui zisikupelekee wewe ukamzungumza yule mtu kinyume na uadilifu. Hilo ndio linalotakiwa katika maisha ya kawaida, mbele ya kadhi, kwenye mahakama, kwenye baraza, kwenye mazungumzo ya kawaida, bali hata katika mazungumzo yanayofungamana na dini. Na hii ndilo kubwa zaidi. Msizungumziane ila kwa haki na uadilifu.
Huu ni msingi umewekwa katika Uislamu, na msingi huu wanawazuoni wa Kiislamu waliusimamia, wakailinda dini, wakaihami. Watu waovu wakawa wanaogopa. Kuna watu wakionekana basi wale waovu wanakimbia, wakihudhuria katika baadhi ya vikao waongo wanatetemeka. Na mifano iko mingi. Kina Imam Ahmad aliingia mahali akamkuta mtu ana makaratasi yake anahadithia pale. Alipoingia makaratasi akatetemeka, makaratasi akaanguka kule, mwenyewe kaingia. Ni watu ambao la yakhafuna fillahi lawmata la'im, wakaweza kuzidhibiti hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikadhibitiwa fatwa, ili watu wasizungumze katika dini ya Allah bila ya ilmu. Ni jambo linalokubalika katika Uislamu. Kwa hiyo msingi wa jarh wa ta'dil upo na ni msingi madhubuti sana, lakini kwa sababu ya ule ubinadamu kunaweza kutokea jambo lenyewe ni taarudul jarh wa ta'dil, kugongana kauli ya huyu anayesifu na kuadilisha na kutoa hukumu ya kwamba hii ni sawa au huyu yuko sawa, na kauli ya huyu anayesema si sawa, au yule anayekosoa au yule anayetuhumu. Upande huu na upande huu kauli zao zinaweza kupishana. Wewe wasemaje kuhusu mtu fulani? Watu hawa wasema huyu afaa, wengine wasema hafai. Huyu asema afaa, yule asema hafai. Pengine mtu mmoja mmoja au makundi ya watu, au huku kukawa na watu wengi huku kidogo, au wako sawa. Hilo jambo linaweza kutokea, lipo kibinadamu. Ukiingia mji wote uliza kuhusu mtu fulani, utakutana na watu wanaosifu na watu wanaoponda. Hii ni kawaida ipo. Sasa maneno yanapogongana katika hali kama hii, hatuzungumzii maneno ya barazani sasa, tunazungumza maneno ya wanawazuoni sasa, maneno ya watu wenye khibra na utaalamu katika mambo, yakiwa yanagongana juu ya jambo fulani, inafanyika vipi? Tuyatupe yote? Hawa wasema hivi, wale wasema achana na habari hizo, achana nao hao, ndio hivyo. La, kuna njia, kuna mambo kama manne hivyo wanawazuoni wanayazingatia. Jambo la kwanza, wanawazuoni wa hadithi na mabingwa katika fani hii, jamahirul ulamai au jamahirul muhaddithin, kundi kubwa la wanawachuoni wa hadithi, wao wanasema anna aljarha muqaddamun ala at-ta'dil wa in kana almu'addiluna akthara min aljarihin. Kauli ya wenye kujeruhi, tunazungumza mambo ya kielimu sasa, sio mtaani. Kwa mtaani watu wajeruhi wengi, wengine mpaka wajeruhi mpaka baba zao mama zao, wala wajali, wajisemea tu. Tunazungumza sasa katika mizani za kielimu sasa. Limekuja jambo limeletwa hapo kwa wenyewe, tunazungumza kwa wenyewe, umenielewa? Jambo limeletwa, limekabidhiwa wenyewe wazungumze, wakatofautiana. Hatuzungumzi tena mambo ya mtaani, tunazungumza jambo limepelekwa katika jopo la wanawazuoni, limefika kwa wanawazuoni, ima kwa wakati mmoja au nyakati tofauti. Wasemaje kuhusu mtu fulani? Wakapishana kauli zao. Wanawazuoni wa hadithi wanasema aljarhu muqaddamun ala at-ta'dili wa in kana almu'addiluna akthara min aljarihin. Ile jarh na ile tuhuma itatangulizwa juu ya kule kusifu na kuadilisha, wajapo wakiwa wenye kuadilisha ni wengi kuliko wenye kujeruhi. Na huo ndio msimamo wa jumhur. Wabihi qala ar-Razi wal-Amidi wa Ibn as-Salah, wa innahu la sahih lianna ma'a al-jarih ziyadata ilmin. Na huo ndio msimamo wa sawa, kwa sababu yule mwenye kujeruhi ana ziada ya ilmu. Na maelezo kama haya ameyatoa Imam Shawkani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Irshadul Fuhul, huu ufafanuzi ambao nautaja. Kauli nyingine ya pili, annahu yuqaddamu at-ta'dil ala al-jarh, kule kuadilisha kutatangulizwa juu ya jarhi. Imam Shawkani akatoa taaliki yake pale kwamba wala budda min taqyidi hadha alqawl biljarh almujmal, idh law kana aljarh mufassara lam yatim ma ullila bihi min anna aljariha Qad yajrahu bima laysa fi nafsi al-amri jariha ila akhir kalami. Kauli ya tatu, annahu yuqaddamu al-akthar min al-jarihin wal-mu'addilin, watatangulizwa walio wengi. Kauli ya tatu. Kauli ya nne kwamba zikigongana hizo kauli, fala yuqaddamu ahaduhum ala al-akhar illa bimurajjih, haitatangulizwa kauli ya mmoja juu ya mwingine isipokuwa kwa lenye kutia nguvu. Sawabu ni kauli ya jumhur. Hawa wanajeruhi na hawa wanasifu, wanatani, wanatuhumu, hawa wanasifu. Ndio kauli iliyokuwa na nguvu tangulizo, lakini kwa wale watu wenye khibra katika mambo. Hiyo ndio asli, na hasa itakapokuwa jarh ni mufassar, imetolewa maelezo kwamba yule bwana katika maneno aliyozungumza ana kadha wa kadha wa kadha, na hili ni kosa. Anayesifu anasema mimi sijasikia habari hizo, ambayo hujasikia tu, sawa. Kutokusikia kwako au mimi sijui, sijasoma alichokiandika. Kutokusikia au ukisema sijui sio hoja ya kwamba hilo jambo halipo. Kwa hiyo atasikilizwa yule aliyejeruhi katika lile akiwa ameleta ushahidi kwa alichokisema. Huo ndio msingi wa sawa sawa, na ndivyo wanawazuoni walivyoishi na jambo hilo. Kitu cha msingi kwa mtu anayefuatilia mambo kama haya, kuna vitu atakiwa avizingatia. Miongoni mwa hivyo, baada ya kujua kwamba aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil, la siyama idha kana aljarhu mufassara, hakuna budi kuchunga baadhi ya vitu. Kwanza, at-tathabbut min sihhati alqawl almu'arid jarhan au ta'dilan, ni kutafuta uthibitisho juu ya kauli ya mwenye kupinga. Si kauli zinagongana, huyu kasema ndio na huyu kasema hapana. Ithibitishe kila kauli ya mmoja katika wao kwamba huyu kweli kajeruhi na hii huyu pia kweli katetea. Thibitisha kauli zao. Inawezekana huyu kajeruhi na huyu upande wa kutetea kauli haikuthibiti kutoka kwake kwamba katetea, au kuna kauli yasema kwamba huyu kajeruhi, tulipofuatilia kwamba hakujeruhi yeye, kauli haijathibiti kutoka kwake. Kwa hiyo thibitisha, tafuta uhakika, usije ukagonganisha maneno kumbe hayapo. Tumeelewana? Nasema hata Sheikh Ibn Baz alimtahadharisha Muhammad Aman al-Jami. Wapi? Huna uongo. Sawa? Mfano tu nimeutaja. Kwa lazima uthibitishe. Hata Sheikh Al-Albani kamtetea Salman al-Auda, wapi? Hakuna. Uongo huo, haiwezi kuchukuliwa kauli hiyo. Tumeelewana? Kwa lazima hatua ya kwanza ifanyike. Lakini pia hakikisha kwamba hizo kauli zinazozungumzwa hazigongani. Je, zagongana au hazigongani? Pengine hazigongani. Alichokisema huyu hakipingi alichokisema huyu. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni jambo pia nalo uliangalia, usije ukasema wao wasema hivi na wasema hivi. Huyu kampinga huyu kwenye kauli yake, au alichokizungumza ni nafyul ilm, adamu ilmi au alilmu bil adam. Angalia hapo pana kitu gani? Ni adamu ilmi au alilmu bil adam? Mnaelewa nikisema hivyo? Ni lugha ya kielimu zaidi. Lakini pia kitu kingine kutaka kujua kama ikiwa ni mambo ya kiushindani, usitupe ile kauli, ni kutaka uthibitisho kwamba ile jarhi iliyotoka au taadili haikutoka kwa kuzingatia awatif, hisia za watu na utashi wao, na kuna mambo binafsi labda. Ile jambo ni muhimu kuliangalia katika mazingira hayo. Sasa baada ya adhan tutarudi katika, yani baada ya utangulizi huu wa jarh wa ta'dil, turudi katika swali au jibu alilolitoa Dr. Islam, jawab alilolitaja katika muhadhara wake baada ya kuulizwa na huyo kijana akiwa ataka kujua vipi hali kama hizi unakuwaje, alafu mtamsikia daktari alivyojibu. Al-adhan. Haya, baada ya kueleza mukhtasar Kwa jambo la ilmu al-jarh wa ta'dil, turudi katika jawabu ya swali lililoulizwa Dr. Islam. Anasema hivi,
Suala akhar, swali ambalo lilofuata ni ndugu yetu huyu ameuliza swali hili la masala ya tazkiyat, kwamba kuna mwanachuoni fulani amesema hivi juu ya mwanachuoni fulani na huyu mwanachuoni fulani ameambiwa hivi juu ya mwanachuoni fulani. Ikhwani, alulama, na hata wakati mimi nilikuwa naandika haya maswali nimekumbuka clip moja ya Sheikh Saleh Al-Fawzan rahmatullahi ta'ala alayhi.
yeye katika kumtaja Sheikh Fauzani mara nyingi rahmatullahi alayhi, alada ambayo ni mutakarrira kwa watu wa ilmu, atarahum yanakuwa kwa mtu ambaye ashakufa, na ataradhi yanakuwa ani sahaba, lakini man duna sahaba tunasema tunataraham rahmatullahi alayhi rahimahullahu ta'ala, na mfano wa hivyo ni as-salatu wat-taslim lil-anbiya lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wal-ali was-sahaba, yakunu tab'an, kwa kufuatia, sio kwa istiqlalan. Sasa yeye kila akimtaja Sheikh Al-Fauzani rahmatullahi ta'ala alayhi rahimahullah, sasa sijui ajua kashakufa au vipi. Ndio kuna bwana mmoja kule Mkhurafi, huyu Ibn Taymiyyah huyu bado yuko Saudia eh? Ikaona msije mkaona kwamba kama maskara, ni kweli mtu auliza yuko serious, alafu tena ni shekhe, kaona kwamba Ibn Taymiyyah bado yuko hai, yuko Saudia huko. Basi hizi ni katika sabqul lisan, hakika akithirisha kila anapomtaja Al-Fauzani katika swali lake hili na sehemu nyingine rahmatullahi alayhi au rahimahullahu ta'ala. Sasa mimi kwa ile amana tu natamka vile vile alivyosema yeye, ndio maana msimkaona kwamba na mimi namuunga mkono.
Sheikh Saleh Al-Fawzan rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni vile tu nimeona kwamba wakati sinao wa kutosha wa kuangalia hiyo klipu yake, ilikuwa kutufanya kama vile tulivyofanya jana, tukawasikilizisha maneno ya wanazuoni ar-rabbaniyin, wanazuoni ambao ni wakubwa mu'tamadin min al-muhaqqiqina fi al-ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, na jazahumullahu khaira aljaza wa yahfazuhumullah, na wale waliotangulia mbele haki Allah warahim. Kwa hivyo ilikuwa natafuta clip ambayo Sheikh Fauzan rahimahullah ta'ala anawahusia talabat al-ilm, anawahusia talabat al-ilm, na wasia wake wa talabat al-ilm ni kwamba tulab al-ilm, ikhwani, hasa ukiwa wewe bado ni mchanga ndipo waanza kutafuta ilmu, an la tushghila nafsak bihadhihi al-umur, usishughulike wala usipoteze muda wako wala usijishughulishe katika kutafuta kwako ilmu na shekhe huyu kasemaje juu ya shekhe huyu, shekhe huyu kasemaje juu ya shekhe huyu. Haya ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan rahimahullah ta'ala. Na pengine kama sijui kama mtaniruhusu kama jana, kama tutakuwa na wakati nitafute ili tusikize wenyewe sote maneno yake amesemaje rahmatullahi ta'ala alayhi. Alhasil, hii qadhiya ikhwani, qadhiya ya kuzungumza juu ya ulama, hadhihi al-umur tunasib al-ulama. Haya ni mambo ambayo wanaoyazungumza ni wanazuoni, ndio wanaozungumza masala ya huyu alim, hal huwa kadha au hal huwa kadha, na huyu mwanachuoni amewekwa katika grupu hii na hii katika grupu hii. Lakini talib al-ilm ikhwani, na huu ni wasia muhimu sana, usi nafsi wa iyyakum, yushghil wa yuammir waqtahu bi talab al-ilmi wal amal salih. Tafuta ilmu, tafuta ilmu akhi alkarim. Muda huu unaopoteza wewe katika kutafuta hali ya mtu fulani, hali ya mtu fulani, mtu ambaye yule umejua hali yake au hukuijua, la yughnika shay'an wala tantafi' bihadha alilm fi shay. Umejua Salman al-Auda amesema shekhe fulani juu yake kadha, bimadha intafa't, bi ayi shay'in tantafi'? Na wakati huo wewe umeingia katika hayo malumbano, kam dayata min al-awqat, kam dayata min al-umr, law sarafta dhalik fi talab al-ilm sahih. Na haya ndio mambo ya masikitiko ya ikhwan,
Unaelewa? Mnaelewa eh? Talbis kutoka mwanzo mpaka mwisho, mulabbis.
na haya ndio mambo ya masikitiko ya ikhwan, mambo ya masikitiko makubwa sana.
Leo vijana wetu wa tulab alilmi wengi wamejivurumiza katika haya malumbano wakati mabadi ulilmi hawayajui. Huyo kijana, nisimkusudii huyo aliyeuliza, huyo kijana lao utamuuliza nawaqidul wudhu, nawaqidhu alwudhu, vitanguzi vya udhu, hebu nitajie vitu vinavyoharibu udhu 1 mpaka 5. Sikiliza majibu. Nitajie arkanu salah, nitajie mufsidati salah, hamna. Umejiingiza katika mambo ambayo yamekupita kiumri, yamekupita kiilmu, yamekupita kimustawa, hujafika hapo kamwe, hujafika. Walaysa hadha bimustawak. Unaacha yale yaliyo al-aham, unashughulika na mambo ambayo la tarji'u ilayka binaf', hasatan katika marhala ya talab. Na mimi najua ikhwani, najua wanafunzi ambao wamepoteza muda wao na umri wao katika masala haya, wengine hata wameshindwa kuendelea katika kusoma, na wengine wamekuwa na ujasiri wa kuzungumza juu ya baadhi ulama, wala sikusudi hawa ambao wametajwa. Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, haya masala wanaoyazungumzia ni kibar alulama, na alaula walansab li talib alilm an la yakhuda fi hadha الأمر ولا يدخل أو لا يقحم نفسه في هذا الباب. Usijivurumize katika milango kama hiyo wakati wewe ndiye mtarajiwa wa kuja kusomesha watu mbeleni. Utasomesha nini ikiwa umri wako wewe umepoteza katika qila wa qala na maneno mengi ambayo yanazungumzwa min hadha an-naw', katika aina hii ya maneno ndugu yetu aliyouliza. Ni maneno haya ambayo leo nawaambia ni maneno ya kusikia, maneno ya samaa. Fulani huyu kasema hivi juu ya huyu, fulani huyu kasema hivi juu ya huyu. Swala la kwanza, hal tathabat, je, umehakikisha kweli Sheikh Al-Albani qala hakadha? Je, umehakikisha Sheikh huyu kasema hivi na amesema hivyo kwa nini? Na amesema hivyo kwa madhumuni gani na kwa makusudio gani amesema hivyo? Thumma ma hiya almaslaha almutarattiba ala dhalik, kuna patikaniwa maslaha gani katika maneno haya, mazungumzo haya? Wakati umma leo unataraji vijana wa Kiislamu kusoma ilmu kwanza, ili kule mbeleni waje wawe walimu, kule mbeleni waje wawe aima, kule mbeleni waje wawe qura, wawe ndio murabbun na muallimun. Kaifa yataatta dhalik wakati umri na wakati unapotea katika masaili kama haya? Kwa hivyo hadhi wasiya alulama kama nilivyowatajeni Sheikh Saleh rahimahullah ta'ala akiwahusia طلاب العلم بطلب العلم، بطلب العلم بجدية، ولا نقحم أنفسنا في هذه الأمور. Na hata mtu akaja akakwambia haya ni mambo muhimu sana, lazima uyajue kwa sababu huyu fulani na huyu kadhaa na huyu fulani, mwambie huyu fulani na huyu kadhaa yuko katika huo mji anaoishi.
Sikizeni kwa makini, mzingatieni.
Mimi niko hapa nasoma ilmu na hawa walimu wanaonisomesha. Huyo jamaa ambaye wewe unataka mimi nijue hali yake ni kadha na kadha, kaifa yanfauni wa bimadha astafid minhu wa madha astafid min hadha alhiwar, mimi nastafidi kitu gani ikiwa huu umri ambao tulionao ikhwan ni umri wa kuhesabika, ni miaka michache. Wewe una hakika gani utafika miaka 40?
Kisha akamtaja Imam Nawawi akadai kwamba hakuvuka miaka 40.
Imam Nawawi rahimahullah kam kana umruhu lama mat? Mambo ya ajabu. Imam Nawawi anaondoka duniani hajavuka miaka 40, ibnu 40 sana au aqal min 40 sana.
Akasema miaka 40 au aqal, kwamba Imam Nawawi kaishi miaka 40 au pungufu ya 40.
Na sawaun qala dhalik Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala au lam yaqul, alladhi yahummuna huwa talab al-ilm sahih wa halu al-madhkur la nastafid min ma'rifati halihi bi shay. As-sa'il la nastafid. Kwa hivyo tutafute ilmu ikhwani, na ulama wanajulikana.
Maulama wanajulikana, akaeleza mambo ya maulama, sawa, mpaka mwisho wa maelezo yake. Haya ndio majibu ya Dr. Islam alipoulizwa swali dogo tu la mambo ya aljarh wa ta'dil. Vipi shekhe, Haya mambo yapo, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, ndio maneno yote haya tuliyasikia. Sasa muda umesogea na mimi sitaki kulifanya darsa au majlisi hii iwe ndefu, lakini kwa mwelekeo tu inaonekana hatuwezi kufika mwisho kile ambacho tumekusudia kukileta. Sasa haya maneno yanahitaji mjadala. Kwanza anadai kwamba alitaka kuwasikizisha watu clip ya Sheikh Fauzani inayokataza kujishughulisha na jambo hilo. Yeye anataka kujua haya mambo ambayo yapo. Huwezi kujifanya kwamba hujasikia. Mambo yapo. Baadhi ya duati wakubwa kabisa, rumuzi. Kuna watu hawajulikani, wajulikana kwenye kijiji chao tu au wilaya yao au mkoa, kwenye kaunti yao, sawa, au kwenye nchi yao tu, au wengine baadhi ya miji, lakini kuna wengine wanajulikana alamiyan, kimataifa wapo. Na kila tuliotaja hao maneno yapo dhidi yao, au yako dhidi au yako katika uunga mkono wao. Na mitandao imefungua haya mambo, pengine yale yalikuwa hayasikiki kwa sababu ya umbali wa watu kutoka kwenye miji ya mambo hayo ambayo yamesemwa na wao waliko, zile wasaili tawasul hazipo. Sasa hivi tofauti, mambo yote yamekuwa yako katika hadhara, yenyewe sasa paruanja, yote yako katika hadhara, sawa. Ukitaka utayapata mazuri na mabaya. Sasa kusema utakaoilete clip ya Sheikh Fauzani inayokataza kujishughulisha na jambo hilo, mimi nilikuwa nataka kujua Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala amewakataza watu wasiojua kuuliza hali za walinganizi na wasomeshaji, kuwauliza wanawazuoni na watu wenye khibra katika clip hiyo unayosema, yani makatazo ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala. Hiyo clip ambayo ulikuwa watamani utupe na uwape wale vijana waisikilize, muisikilize kwa pamoja. Clip hiyo ujumbe wake unawakataza vijana kuwauliza mashehe na watu wenye ujuzi juu ya watu ambao wao wataka kuchukua elimu kutoka kwao. Mnanielewa ninachokisema? Ujumbe wa Sheikh Al-Fauzani ni huo ambao utakaowasikilizisha watu kwamba hiyo clip hiyo inawaambia wanafunzi wasiulize ulize hizo habari kwa wanawazuoni wala kwa mashehe wala kwa maduati wenye kutegemewa, wasiwaulize, wasiulize. Ndio ujumbe uko hivyo? Au ujumbe uliomo humo ndani wa Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala unawakataza na kuwapiga marufuku wanafunzi wasiyanukuu maneno ya maulama walioyatoa na fatawa zao walizozitoa kuhusu watu fulani waliopinda. Ujumbe huo umo katika hiyo kasi tutaka kuidhihirisha kwa watu. Unanielewa? Au ujumbe unawakataza watu kusambaza fatawa za wanawazuoni na kauli zao kuwapa wenzao ili wajue ubaya wa baadhi ya walinganizi, iwe ni katika mlango wa kusaidiana katika mema na juu ya kumcha Allah. Kaseti hiyo ina ujumbe huo? Au kaseti inazungumza suala au linawakemea na kuwashauri wanafunzi kutoa hukumu wao kwa wao dhidi ya watu fulani, mashehe au maulama, Kilichokuwemo kwenye kaseti hiyo ni kuwakataza wanafunzi kufanya ujasiri wa kuwajeruhi watu bila ya elimu. Mimi nataka kujua tu kaseti hiyo yazungumzia maudhui gani. Hatujaisikia, lakini nafasi uko nayo ili tusikuite mulabbis. Twaitaka. Sheikh Al-Fauzani asemaje? Maana swali umeulizwa liko wazi, mtu anataka kujua hawa wasema hivi, hawa wasema hivi juu ya mtu fulani. Je, hii njia sawa? Je, hili liko sawa? Wewe wagomba kweli kweli, wagomba, msijishughulishe na mambo haya, ni wanafunzi wadogo kabisa. Sheikh Fauzani hapa tungemsikiliza sasa hivi asemaje? Maana ndio tabia yako. Halafu utakuja kusema mimi nilisema kwa maana. Maana ipi? Ulikusudia nini kwani? Dr. Islam ni mulabbis, na hii ndiyo njia ya alhizbiyun. Moja katika nguzo zao ni at-talbis. Yeye anataka kuzungumza jambo kupitisha uhizbia wake, lakini huku ataka kutumia baadhi ya wanawazuoni wa Ahlus Sunna wanaokubalika kuonyesha kwamba kama vile na wao wanamuunga mkono yeye. Ilete tusikie. Je, tuangalie Sheikh Al-Fauzani anawakataza watu wasiwaulize maulama juu ya hali ya watu fulani ambao wao watakunufaika nao. Lakini sisi tunaona mfano yeye aulizwa dhahiri kabisa na maswali yake yamo kwenye kitabu chake Al-Ajwiba, kitabu kilichoandikwa na Jamal ibn Furaihan Al-Harithi, Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida. Hiki kitabu zimekusanywa fatawa za Sheikh Al-Fauzan Salih bin Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Zimekusanywa fatawa zake kuhusiana na masaili ya manahiji mbalimbali, mahizbi na watu mbalimbali wametajwa huko kwa majina. Yeye kaulizwa, amezitoa kwenye sauti za shekhe na baadhi ya vitabu vyake akaweka hapa. Mpaka kwenye sharti moja akaulizwa shekhe, kuna watu wanasema kwamba hiki kitabu kuna maneno yaliongezwa. Maana yule mwandishi alipokusanya hizi fatwa akampelekea Sheikh Al-Fauzani, Sheikh, kipitie hiki, hizi ni fatwa zako nimezikusanya, kipitie hiki kitabu. Sheikh akakipitia. Baada ya kupitia akaidhinisha kichapisho na akaandika kwa hati yake katika kitabu hiki mwanzoni pale kwamba yeye ameidhinisha kitabu hiki kichapishwe. Sasa kuna watu watilia mashaka wanasema huyu Sheikh Al-Fauzani hiki kitabu baada ya kukipitia yule bwana akaongeza mambo mengine mule, akawataja akina Salman al-Auda, akina Safar al-Hawali, kina Aid al-Qarni, kina nani. Kuna kijana akampigia simu, iko kwa YouTube, iko hata kwa YouTube iko. Shekhe, eti ni kweli kitabu likipitia, lakini kuna maneno yaliongezwa baada ya hapo. Kwani maneno gani? Shekhe auliza. Kuna baadhi ya duwatu wametaka kina nani? Yule bwana akafunguka, shekhe akakubali, sema haya maneno yangu nimesema, nimekipitia mimi hicho kitabu. Mmenielewa? Sasa humu ndani kuna watu watajwa kwa majina na watu wanamuuliza shekhe na shekhe anawajibu. Sasa tunataka kujua hilo ambalo shekhe yeye alikuwa akilikataza, ambalo wewe wagomba kweli kweli, wajibu kwa kugomba kweli kweli kwamba wanafunzi hawafai kufanya. Na tungekuwa na wakati hapa ningewasikilizisha Sheikh Al-Fauzani. Sheikh Al-Fauzani katika ujumbe wake na katika klipu hiyo unayodai amekataza wanafunzi wasiwaulize maulama juu ya hali za watu fulani ambao wao wataka kuchukua elimu kutoka kwao. Kuna ujumbe huo? Tutaka jawabu ndio au hapana. Kama ndio, leta. Au katika klipu hiyo amewakataza watu kuyanukuu maneno ya wanawazuoni na fatawa zao kwamba jamani, katika hili Sheikh Al-Fauzani kasema haifai, haifai. Sheikh amekataza watu wasifanye hivyo pia. Hii kauli na fitna hii bwana, ile jeruhi watu, ndio hivyo yakataza hilo. Mnanielewa? Maswali ya kitotototo lakini hawezi kuyajibu. Kilichokatazwa ni kitu gani? Au shekhe amekataza wanafunzi kujishughulisha na mambo Yasiyo katika mustawa wao. Hili wanaozuoni watu wananasihi, sio katika masala ya watu, hata katika fatwa. Wewe maadamu ni talibul ilmi al-mubtadi, usitoe fatwa katika mambo usio na elimu nayo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Uruhusiwi. Qur'ani imeeleza hivyo, Sunna imeeleza hivyo, masahaba wameeleza hivyo, maulama salaf tangu hapo kale mpaka leo wanawakataza watu kujiingiza katika mambo ambayo hawana elimu nayo, bilkhusus mambo ambayo ni katika nawazil, mambo makubwa makubwa yenye mustakbal, watu watakiwa warudi kwa nani? Kwa ahlul ilm. Hilo jambo liko wazi. Lakini sasa suali linakuja hivi, mimi nataka kwenda kusoma, tujalie wewe ndio uko hapo Buraya, anakuja talibul ilmi katoka huko Machakos, sijui wapi, Kapsabet, amekuja amekufuata, amekusikia wewe shekhe wazungumza, waonekana katika video na nini. Akwa mimi kuja Mombasa nataka kwenda kusoma, hebu nielekeze maraki za kusoma. Tuambia wewe acha fitna wewe, tutakusikisha sasa hivi kaseti ya Al-Fauzan sasa hivi. Au nataka kujua shekhe fulani afaa au hafai, akutajia baadhi ya mashekhe, hivi shekhe fulani afaa kusoma kwake, nataka kwenda kusoma mimi ilmu. Wewe kaa kimya, nitakusikizisha kaseti ya Sheikh Al-Fauzani sasa hivi. Ndio hivyo. Sasa mambo ya vipi? Ndio dini itakuwa namna hiyo. Ina maana hiyo kaseti ya Sheikh Al-Fauzani ina maneno hayo. Jarhu wa taadili inaendelea, kila watu katika mustawa wao. Hata wewe akikujia mtu akikwambia bwana nataka kwenda kusoma kwa watu fulani, si hapa Mombasa Sheikh Abdullah Humaidi anasomesha Abdul Khattab hafidhahullah ta'ala, aje kwako, katoka huko, kama katoka Digo, katoka Duruma, katoka wapi, bwana Sheikh nimekuja nataka kwenda kule markaz al-Imam Shafi kwa Sheikh Abdullah Abdul Khattab kwenda kusoma, niende? Utamruhusu wewe? Tuambie, utamruhusu au utaanza kujeruhi? Fanyeni uadilifu, i'dilu, fanyeni uadilifu. Sasa ndio jarhi yenyewe hiyo. Mbona tukiulizwa sisi tukitoa fatwa juu ile mwagomba, kinachoangaliwa ni ukweli, ile ilmu na uadilifu katika yale ambayo sisi tutayazungumza kuhusu watu au makundi fulani na jamaati fulani. Sasa wakati kwenye swali la jana, yeye katika aliyoyajibu akasema mtu yeye hutazamwa ilmu, yale maneno anayozungumza, yani salafi tazkia yake ni maneno yake, vitendo vyake, vitabu anavyosomesha, akida yake. Sasa huyu ndo amekuja sasa, amemkuta shekhe daktari iko pale kwenye mimbari asomesha na makamera yapo mbele yake, achukuliwa video pale, watu wamehudhuria na magari yao na kanzu zao wako pale. Huyu maskini huyu atajuaje kwamba hapa wewe umedanganya, hapa umesema sawa? Naende msikiti mwingine akamkuta shekhe mwingine kama hivyo au zaidi yako. Msikiti mwingine atakakwenda iko hivyo hivyo, kuna shekhe mwingine au zaidi yako, au mji mwingine. Huyu maskini atajuaje kwamba hicho unachokisema kwamba ni sawa asipouliza? Kwa hiyo unawafungia watu mlango wasiulize juu ya hali za watu, kwamba yeye mwenyewe atapambanua kwa sababu kamkuta asomesha Qur'an. Qur'ani bwana, nimemkuta asomesha Qur'ani bwana. Kwani unaambiwa katika hii misikiti hao masufi, mashia wasomesha Taurati? Kuna watu wasomesha Injili kule, wasomesha hii Qur'an. Lakini kila anayesomesha Qur'an asomesha sawa. Na ukilirudisha jambo hili wapime watu wenyewe kwamba waangalie, yanachoangaliwa ni kauli yake. Nani huyo muangalizi atakayepima hayo maneno kama watu wasipouliza? Lile lafungamana na hili katika sehemu hii. Sio kila mtu ana uwezo wa kujua usahihi wa kile kinachosomeshwa bila ya kuambiwa na watu wenye ujuzi katika hilo. Hata kama mtu asomesha Qur'ani Au wasomesha hadithi, makhawariji wasomesha hadithi pia, lakini kwa mrengo wao. Masufi hizi Riyadhus Salihin, Bulughul Marami, zote wazisomesha kwa ufahamu wao. Watu wasomesha tauhid, na kwa hiyo masomo ya tauhid watu waingizwa katika irja, watu waingizwa katika khuruj, wakawa ni makhawari. Vitabu hivi vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kama vile watu wanavyoitumia Qur'ani kuingiza watu katika batil, basi hivyo hivyo hutumia vitabu vya maulama wakaingiza watu katika batil. Tutawajuaje hawa watu? Na unaposema kwamba hadhi al-umur tunasibu al-ulama, unakusudia kwamba wao ndio wataambiana wenyewe kwa wenyewe na mtu mwingine hatakiwi kujua kwamba mambo haya yananasibiana na maulama bwana. Kwa hiyo hao maulama wanaambiana wao wenyewe kwa wenyewe tu, wewe talib ilmi hutakiwi kuyajua, au wao wanawaambia watu wasiojua ili wajue. Kinachokatazwa ni wewe kujiingiza katika mlango wa fatwa na ilmu na aljarh wa taadili, kama wewe si muahali katika hilo, ukaanza kumjeruhi huyu ukamjeruhi yule. Lakini maneno ya wanawazuoni, umesikia wanawazuoni aulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, je, Sheikh tusikilize ashrita za Salman al-Auda na Safaru al-Hawali? Ibn Uthaymeen asema hapana, msisikilize yaliyomo kwenye katika kaseti zao, yamo katika kaseti za wanawazuoni, wasikilizeni kina Albani, kina Ibn Baz, kina nani. Hii sauti iko ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Bado wewe wataka kitu kingine, watafuta nini tena? Na watu wamemuuliza Sheikh, Sheikh hakusema kwamba madha yanfauk, itakunufaisha nini, madha tastafid, utastafidi nini wewe kwa kuuliza swali hili kuhusu Salmanu al-Auda wa kadha wa kadha. Ibn Uthaymeen aliuliza swali kama hili ambalo wewe walidharau na kuona ni swali la kipuuzi, kwamba utapata faida gani, kwani sio ilmu. Hili swali hili kuhusu Salmanu al-Auda aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen. Yule atakayezirusha hizi, basi naomba sauti ya Sheikh Ibn Uthaymeen inayozungumzia Salmanu al-Auda na Safaru al-Hawali iwekwe, alafu tuone yeye na Ibn Uthaymeen nani anaona kwamba, yani yeye na Ibn Uthaymeen nani ni zaidi. Yeye anaona kipuzi, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen kaulizwa akajibu.
شيخ، وأيضا يسمعون أشرطة سلمان فهد العودة وسفر الحوالي، هل ننصحهم بعدم سماع ذلك؟ هل نستطيع أن نسمع الشيخ سفر سلمان العودة وسفر الحوالي شيخ؟
هذه بارك الله فيك الخير الذي في أشرطتهم موجود في غيرها.
نعم.
وهم بعض أشرطتهم عليها مؤاخذات.
نعم.
بعض أشرطتهم ما كلها، ولا أقدر أميز لك بين هذا وهذا.
إذن الشيخ تنصحنا بعدم سماع أشرطتهم؟
لا، أنصحك بأن تسمع أشرطة الشيخ ابن باز.
نعم.
أشرطة الشيخ الألباني.
نعم.
أشرطة العلماء المعروفين بالاعتدال.
نعم شيخ.
وعدم الثورة الفكرية.
السؤال الثاني، ما هي نصيحتكم لمن يمنع أشرطة الشيخ ربيع بن هادي بدعوى أنها تثير الفتنة وفيها مدح لولاة الأمور في المملكة، وأن مدحه أي مدح الشيخ ربيع للحكام نفاق؟
رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم، والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. أعرفت؟
نعم شيخ.
أي.
السؤال الأخير، هنا عندنا بعض دعاة قال عن سماحتكم أن الشيخ ابن عثيمين أسهل من يستغل من الفرق المخالفة في الحصول على تزكيته.
كيف؟
قال عنكم أنكم أسهل من يستغل من الفرق المخالفة في الحصول على تزكيتكم.
أي. يعني ما نزكي الإنسان ونحن لا نعرفه عنه؟
يعني تستغلون من قبل الفرق المخالفة وتزكون يعني ويحصلون على تزكيتكم بسهولة.
لا، هذا غلط. إني من أصعب الناس في هذه المسألة.
فهل من نصيحة لهذا القائل الذي يقول بهذا القول؟
النصيحة أن لا يكذب علينا.
بارك الله فيكم شيخنا.
وفيكم.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Lakini kwa nini yeye hakuweza kulijibu swali hili kama ilivyotakiwa? Kwa sababu Dr. Islam ni mulabbis. Mulabbis wallahi. Talbis. Wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun. Wa hadha huwa sha'nu alhizbiyyin. التلبيس. Kwa hiyo kuna maswali siku 10 na ngapi? Nimeuliza maswali mangapi sasa? 6 au 7. Tutosheke na haya. Inshallah itabidi kesho tuendelee na majlisi nyingine. Zaidi ya kesho tutakuja kuambiana. Lakini mukhtasari wa maneno yetu ni kwamba muhadhara aliotoa Dr. Islam pale Masjidul Ghuraba kuhusu vizuizi vya haki, amezungumza kwa ujumla aliyozungumza akaeleweka. Ukisikiliza utaelewa anazungumza kitu gani. Alipofika kwenye maswali sasa ndio akaonyesha uhizbia wake. Swali la pili na swali la tatu. Ile swali la kwanza yule muulizaji alivuruga vuruga pale, lakini akaliweka sawa hivi, kaonekana kwamba haina haja kulitaja kwa sababu ilihusiana na maudhui yetu. Na swali la nne pia sina haja kulitaja tena, lakini swali la pili ambalo hili tulizungumzia leo na swali la tatu ambalo tumelizungumzia jana. Sasa nilikuwa nataka nialete yote hivi alafu yakae katika mahali pamoja, alafu kifuatie kinachofuatia baada ya hapo insha Allah. Kwa leo tutosheke na haya, tumerefusha, lakini ndio hivyo mambo yametoka katika udhibiti wetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.